CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kumekuwepo na dhana potofu kuhusiana na watu wenye ulemavu wa ngozi kuhusishwa sana na kwamba wanaweza wakapata virusi vya korona kwa urahisi sana. Dhana hii kwenu nyinyi mnaifahamuje?
Kumekuwa na maneno mitaani kwamba watu wenye ualbino ni rahisi kupata virusi vya corona au kuambukiza virusi vya corona. Kwanza hii dhana niseme sio ya kweli, kwa sababu mtu mwenye ualbino ni binadamu kama binadamu mwingine na anapata virusi au kuto kupata virusi kama mtu mwingine. Kwa hiyo kwanza jamii iweze kufahamu hivyo kwamba corona inaweza ikamwathiri mtu mwenye ualbino, inaweza ikamwathiri mtu mwingine, lakini vile vile mtu mwenye ualbino anaweza akaambukiza na vile vile anaweza akaambukizwa. Changamoto ambayo ipo, watu wanasema hivyo nadhani kwa sababu tu ugonjwa huu wa corona haujatokea Afrika, umetokea nchi za wazungu ambao kimsingi wao wana rangi nyeupe. Kwa hiyo watu wanachukulia kwamba kwa kuwa mtu mwenye albino ana rangi inayofanana na mzungu, ni rahisi pia yeye kupata virusi vya corona. Kwa jamii kwanza iachane na hizo dhana. Na kwa upande wa watu wenye ualbino, sisi kama TAS tumeendelea kuwapa elimu ya namna gani wanaweza wakajikinga na virusi vya corona kwa kufuata ushauri ambao unatolewa na Wizara ya Afya, ikiwemo kunawa mikono wakati wote, kukaa mbali na mtu mwingine kwa angalau mita 1, lakini vile vile kuvaa barakoa pale ambapo wanakutana na watu wengine.
Wewe kama mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Morogoro TASI, je, mna taarifa zozote zinazohusiana na visa vya korona kwa watu wenye ualbino?
Hapana, mpaka sasa hatuna kisa chochote kile ambacho kimeripotiwa kwamba mtu mwenye albino ameweza kupata hiyo changamoto ya virusi vya corona kwa hapa Tanzania, lakini vile vile hata Morogoro kwa ujumla wake. Lakini sio hiyo tu, pia kuna maeneo mengine wanafikiria kwamba kwa sababu watu wenye ualbino, kwa sababu ngozi zao wengine wanamaanisha kwamba ni vitu ambavyo ngozi inaweza ikaleta bahati, pia inaweza ikatibu magonjwa. Kwa naamini pia labda kuwa karibu na mtu mwenye albino pia unaweza ukapona maradhi ulionayo. Hiyo kitu sio kweli. Kama mtu mwenye albino ana virusi vya corona au maradhi mengine yanayoambukiza, ni rahisi kuambukiza. Lakini pia hawezi kuambukiza kwa sababu tu ana ya ualbino alionao, lakini vile vile hawezi kukosa kuambukizwa kwa sababu tu yeye ana ualbino. Yeye ni binadamu kama binadamu mwingine, anaweza akaambukiza na anaweza akaambukizwa pia.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba 1 la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba 1 ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi Sport Extra, Championi Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.